Ndugu yangu, inanuka bangi kila sehemu, I say sehemu. Jamani, mnaishije leo jamani? Bangi inanuka kila sehemu, angalia watu. Yaani hapa ndo nimekuta watu wa ajabu, mtu amejichora matatuu uso mzima, mwili mzima, amejiweka vipini. Wanaita piercing. Alright, ndugu zangu, tumekutana tena mwendo wa safari, mwendo wa safari. Bwana, leo tumejitoa tena bwana, siku mbili hatufanye kazi.
Los Angeles.
Na kama nilivyowaambia, tunaenda sasa hivi, nataka tuende Los Angeles. Kabla tujarudi, nikipita kibango utaona tunaingia Los Angeles. Los Angeles, jiji la watu feki huko, mimi naita jiji la watu feki, utaona. Na kama nilivyowaambia, safari na hivi nazifanya kwa sababu sasa hivi pia nina muda mwingi. Sasa hivi kama nilivyowaambia, na join na najiunga army, najiunga jeshi. Kwa hiyo kama najiunga jeshi, maana yake hapa nina muda kadhaa ambao sifanyi kazi, nipo nyumbani, umeona? Kabla kuingia kule. Kwa hiyo nataka nifanye, nitembee kila ninapotaka kutembea, niende kila ninapotaka kwenda. Kama kungekuwa na ndugu hapa au marafiki niwatembelee kabla sijaingia kambini. Kwa hiyo tunaenda Los Angeles, kama mtaona hapa mabango. Tukutane Los Angeles. Kwa mara ya kwanza nitakuwa naingia Los Angeles guys. Yes, yes. Wale wanaotaka kuona Los Angeles. Jiji hili la starehe wanaita. Jiji la starehe, huku ndo kunapopatikana Hollywood wenyewe. Wale waswala ma Hollywood, mnaopenda Hollywood, huku ndo kwenye Hollywood wao sasa. Ni bado ni California. Kwa hiyo kuna California North ambao unakutana na kina San Francisco na kwingine huko. Alafu kuna huko California South ya California ndio unakutana na huko Los Angeles. Utaona jua lilivyokuwa linang'aa hapo. Hii ni Los Angeles ndugu yangu.
Tell them how hot it is.
Hizi barabara. How hot it is, I wonder.
Yeah, tell them how hot it is.
Google how it is. Can you tell me? Na nataka nijiulize hapa ni look, careful, careful. Can I, oh, 70. Right?
Los Angeles weather.
Nataka tuangalie hapo. Je.
It's 70 degrees and partly cloudy in Los Angeles.
Wow. As I thought, I wonder that in centigrade. Ni Fahrenheit 70, 70 Fahrenheit. 70 Fahrenheit. 70 degree. Degree 70 Fahrenheit. Fahrenheit. Kwa hiyo utaona jua lilivyokuwa kali hii mitaa Los Angeles. Bado hatujaingia Los Angeles wenyewe, lakini tunaingia sasa. Jua linang'aa kama tupo jangwani, kama tupo Saudi yani. Yaani angalia jua linavyong'aa kama tupo Saudi, gari tu. Unaona? Hapa kwenye keyboard yetu jua linang'aa.
There's Santa Monica, which is towards the beach.
Wow. Let's go guys. Kwa wale ambao hawawezi kuendesha faster Marekani, ndugu yangu, utachelewa sana kuwa driver. Kwa wale ambao hawawezi kuendesha faster Marekani, utachelewa kuwa driver. Kuna hizi freeway watu wanaendesha mpaka geji 80 miles per hour. Kwa hiyo huku bwana Marekani, ukiwa driver Marekani bwana, utakuwa ni driver sehemu yoyote tu.
75 miles.
Umeona? Hapa bwana, sasa hapa kama Los Angeles huku tunapoenda ndugu yangu, watu wanakimbiza. Umeona hizo tairi zinavochanjana mafuta, zinavochanja hizo. Mpaka uzione yani. Yaani ungekuwa hapa ndio unaelewa. Kwenye kamera huwezi kuelewa, lakini watu wanakimbia. Watu wanakimbia. Watu wanatengeneza dola usiku na mchana, watu wanakimbiza gari bwana. Huku bwana mafuta yanaenda. Huku ukiwa na kampuni ya Shell bwana unapiga sana hela, maana kila mtu ana almost kila mtu ana gari. Na watu wanakimbiza gari bwana, kuingia kazini, kutoka kazini, kupiga mishe hii, kupiga hii, na barabara zimejaa muda wote, barabara zinakimbizana. Magari yanakimbizana. Umeona kazi hiyo? Karibuni Los Angeles guys. Hii ndio Los Angeles guys. Wacha tuingie mjini huko. Angalia zile barabara zilivyojaa, zote ni barabara mbili, zote zinaelekea upande mmoja, lakini zote zimejaa gari. Gari zipo nyingi bwana Marekani bwana. Na barabara zipo za kutosha kama unavyoona hivyo, lakini bado magari yanarundikana barabarani. There is a lot of vehicles my friend. My friend, there is a lot of vehicles.
Look at all the pollution.
Hii nchi bwana.
You see that?
Umeona hii pollution, wanaambiwa hii pollution kama unaona kama mkungu mkungu kama moshi hivi. That smoke you see on the air. That's because hapa LA kuna maviwanda mengi, kuna magari mengi.
Too many cars.
Kwa hiyo kwa sababu ya magari mengi yanatengeneza hewa fulani ya ukungu ambao ukungu sio mzuri kiafya. Umeona ukungu? This because there is a lot of cars. Kwa hiyo hata ile milima uioni kwa sababu ya ukungu. Hiyo ndo LA. Hiyo ndo LA. Ardhi ambayo ipo Disneyland. Unajua wale mnaangalia ma movie ya Disney.
Ipo hapa LA. Haya, Hollywood Land hapa ipo hapa. Kuna ile Walk of Fame, right?
Oh yeah, the Walk of Fame.
Walk of Fame pia ipo hapa. Walk of Fame unajua ile ni ambao Universal Studio ambao kunakuwa unatembea chini kumewekwa there are stars.
Universal Studios.
Umeona kuna zile nyota zimewekwa majina ya watu ma celebrity. Unakuta Michael Jackson ana nyota yake.
Many, many celebrities live here.
Hii nani? Umeona?
A lot.
Wanaweka nyota yake. Na huku ndo ma celebrity wengi wale mnaofuatilia Instagram, mnaofuatilia social media wengi, mnaoangalia kwenye mamovie wengi wanaishi eneo hili la LA, Los Angeles. Los Angeles.
And
Welcome to Los Angeles. Los Angeles. Alright, umeona ukungu ule ndugu yangu? No.
see how gross that is? Yeah.
Angalia ule ukungu ndugu yangu.
Oh, God, it's so bad.
Wow, angalia ule ukungu, ule wote ukungu ni kwa sababu magari yanatengeneza pollution, magari.
Look at that.
Ndio maana sasa hivi wanataka watengeneze magari ya electric vehicle, wanaita EV, electric vehicle, kwa sababu electric vehicle haifanyi exhaustion za kutoa moshi, haitoi moshi. Kwa hiyo kwa sababu haitoi moshi itapunguza pollution. Umeona, ndio maana Elon Musk akatengeneza hizi gari za electric vehicle na makampuni mengine yakaanza kutengeneza baada ya hapo. Sasa makampuni mengi tofauti tofauti sasa hivi yanatengeneza magari za electric vehicle. Lakini gari zetu bado hizi za petroli hizi na diesel hizi ndio zinasababisha athari kama hii. Umeona huo moshi uko juu. Sababu a lot of cars, a lot of industries around here. Let's go to LA. LA, where the movies are filmed. Hapa sasa, hapa ndo sehemu ambayo movie zote zile tunazoangalia tukiwa Bongo, tukiwa Kenya, tukiwa wapi, huku sasa movie nyingi za Kimarekani zinaactiwa humu. Mamovie yale ya Fast and Furious, mamovie gani haya makubwa makubwa yote yale yanaactiwa hapo huku LA. Umeona haya mabarabara, majengo, manini. Kwa hiyo utaona hii barabara ina lane karibu ngapi? 1 2 3 4 5, almost 5 6, lane sita. Umeona, lakini utaona magari pia lane zote zimejaa, yani ndo shida ya leo hiyo. Lane zote zimejaa.
See all the palm trees?
Umeona? Ukifika leo utaziona hizi palm trees, hizi palm trees around. Umeona? Majengo yamezunguka na ese hapa kuna joto ese.
Look at that building.
Hapa leo mnaoishi hapa. Watu mnaoishi leo tuambie mnaishije bwana? Kuna joto bwana. Ese hii kuna joto. Angalia upande wa pili. Hii barabara zimejaa ese. Na barabara kubwa tu. Lakini barabara zimejaa. Angalia tuna barabara tunaendesha sisi ilivyojaa mpaka kule. Ilivyojaa mpaka kule. Ese yenyewe leo mna moyo sana.
So much pollution.
Expensive, pollution, noise, and all kind of chaos.
So many.
Mnakuwa mnaishije hapa watu wa LA? Tuambie bwana. Aise, mimi siwezi kuishi hapa. Mimi bora nitembee tu nirudi kwetu. Nirudi kwetu huko huko tulipotoka huko San Jose huko. Mimi siwezi kuishi hapa. Umeona huko kule kuna majengo naona kule.
A lot of traffic too.
Majengo makubwa yale, ma skywalker, ma skywalk, nini yale? Ma skyline, wenyewe hata skyline. Umeona? Aise. Na traffic hapa imejaa. Sasa kama si assume wewe unaenda kazini kila siku na deal na hii traffic. Mimi siwezi kadili. Hii ni stress. This is too much stress. Kudeal na hii traffic kila siku siwezi. Umeona? Watu wengi wanapenda kukaa miji mikubwa. Sasa tukitoka Afrika kwa sababu tunaona kama tumetoka vimiji vidogo vidogo, tunaona tunataka tubadilishe hali ya hewa tukae miji mikubwa. Lakini miji mikubwa inakuja na gharama. Gharama yake ni hii. Utadili na kila aina ya stress. Hii foleni ya kila siku kama unaenda kazini, kama unaenda wapi. Hii bwana stress ndugu yangu. Asikwambie mtu. Ya sumu hii barabara ilivyokuwa pana hivi lakini bado kuna foleni. Bado kuna foleni. Wow. Hii angalia hizi foleni jamani. Hivi mnaokaa LA mnaishije? Angalia magari yote haya. Angalia zile barabara zote zilivyojaa hivi. Ise mnaishije? Hapa Google anatuambia kuna 12 minutes slow down. Umeona? 12 minutes, dakika 12 za ku slow down. Sasa assume una deal na hii traffic kila siku, alafu angalia ile jua linavyopiga. Ile jua lipo wapi? Lipo pale.
Look at the buildings. Do you see them?
Wow.
See how you can't barely see them
Don't think they can see it on camera.
Look how bad that is.
Umeona yale majengo kule kule kabisa, lakini haya majengo yamekaa kama na moshi fulani kwa sababu magari ni mengi. Magari yanasababisha pollution. I say this is LA for you. Wacha tuingie hapo mjini mjini wenyewe wanapotutambiaga. Wale vijana wa LA wanapotutambiaga, wacha tuingie tupaone bwana. Kweli LA.
So bad. So bad.
Mi kusema kweli hii ni LA ni nzuri kusema kweli, lakini kwa kuishi simshauri mtu yote aishi hapa LA ndugu yangu. Kusema mimi binafsi siwezi nikamshauri mtu yote aishi LA kwa sababu hii kudili na hili joto, kudili na hii pollution, hii hali ya hewa, umeona ile hewa ilivyokuwa, kudili na haya magari kama upo kama aidha, this is more than Dar.
It's like dark.
Hii zaidi ya Dar kusema kweli. Hata Dar yenyewe kuna joto, hii this is too much. Umeona? Dar tu joto lake inakuwa kwa sababu barabara zetu hazina miundombinu mizuri. Kwa hiyo tunakuwa foleni inakuwa inakaa kwa muda mrefu. Foleni unaweza kukaa kwenye foleni hata lisali moja, siku ambayo umebahati mbaya umekaa kwenye foleni. Foleni ya huku inatembea. Foleni ya hapa Marekani uzuri wake kwa sababu barabara ni kubwa, foleni ambayo inatembea, lakini still unapigwa na jua. Hamna no way uta escape jua, labda kama utawasha AC, na AC inakula mafuta. Kwa hiyo maisha utapambana nao, utajua mnapambanaje watu mnaishi LA, sijui mnapambanaje na maisha hivi. Se. Umeona hii foleni se. Hata mimi sijui niwape ni story moja bwana. Story tu mfupi tu wa kawaida. Mimi wakati nakuja Marekani bwana, ndugu yenu bwana. Unajua Tanzania tunapotoka, aidha uishi Dar es Salaam au uishi kijijini. Option hizo mbili tu. Kama utaishi mkoa, utaishi mkoa labda kidogo tu, sehemu kidogo mjini, lakini kilobakia ni kijiji. Kwa hiyo sometime tunapotoka kama sehemu kama Dar es Salaam, tunapokuja Marekani, mimi binafsi nilipokuja Marekani nilikuwa na ule ule moto, nataka nikae mji mkubwa, nataka nikae jiji kubwa labda kama New York, au nikae jiji kubwa kama Chicago ili, au jiji kubwa kama ile LA. Umeona, huo ndo moto wangu yani. Yaani mtu aniambii chochote, yani mimi nataka Seattle pale, yani jiji kubwa yale. Umeona, naangalia magorofa, nishangae magorofa. Unajua tushazoea Dar, basi tunahisi labda Dar kimji mkubwa, basi na huku Marekani tukadhani mji mkubwa basi utakuwa labda kama Dar. Kumbe huko mji mkubwa bwana. Huku mji mkubwa, mji mkubwa, mji mkubwa kweli. The big city is the very big city here. Kwa hiyo sasa bwana mimi kawa hivyo. Kaa bwana, naambia bwana wife bwana, tukifika bwana mimi nataka nipambane bwana, tutafute nyumba sehemu hata apartment au nyumba sehemu ya mji mkubwa bwana. Bwana wewe na wewe tukaenda, oh, ananiambia bwana mji mkubwa utapaweza wewe, mji mkubwa bwana shida, pollution, mji mkubwa magari, mji mkubwa kelele, mji ananipa reason zote na mimi bwana simuelewi. Sasa unajua sisi wabongo tena tushakuwa tushang'ang'ania chetu, nataka tuone. Tushaona watu wanaishi New York tena, nataka waishi New York. Bwana juzi tu wala sio mbali. Baada ya kufunga safari kwenda hii miji mikubwa yote, nikaenda mji mkubwa wa Oregon, nikaenda mji mkubwa wa Washington. Washington ni nzuri, Oregon ni nzuri. Miji mikubwa yao pale kama Seattle pale Washington is very beautiful, very nice city pale Seattle. Lakini bwana pesa tulianza kutumia pale. Kulala tu usiku mmoja hoteli, kula pale jamani, parking ukiwa na gari yako kusema sehemu ya kwenda kupaki tu unashindwa, hamna sehemu ya kupaki, zote zimejaa. Na parking unakatwa pesa kubwa, karibu parking unaambiwa dola 200 kwa usiku mmoja au dola 100 na kwa usiku mmoja. Nasema nikakaa nikasema aise, watu wenyewe watu wamenuna, yani watu mtu unaongea nao, mimi nishazoea tumetoka huku tunapokaa huku nyumbani mji mdogo hapa California tunakaa. Basi bwana pia Seattle unaongea na mtu, yani unamsalimia mtu au hi au thank you, amekufungulia mlango vile. Unajua watu huku unaenda labda store, mtu anakufungulia mlango unamwambia thank you, au unafungua mlango kwa mtu aingie store au kokote, mtu akwambia thank you. Hamna atakayekwambia thank you, hamna mtu anayekushukuru, hamna mtu ambaye ana mpango na wewe. Mpaka nikasema du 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 du, miji mikubwa ndo hivi. Nikamwambia wapi, nikamwambia mimi kuanzia leo mimi na mji mkubwa, sijui LA, sijui New York, nitaenda kutembea nishangae haya mabillboard hayo, nishangae magorofa, lakini kukaa miji mikubwa hii, mimi sina muda huo. Mimi nitajifungia. Watu wanamshangaa, mimi nilikuwa namshangaa kifano brother IBM, na mbona IBM bwana, wala bwana anakaa sehemu fulani imetulia sana, kimya bwana, hataki makelele huyu jamaa. Bora sasa hivi najua thamani ya kukaa miji kama ile. Marekani watu wanakimbilia watu wenye akili au watu ambao wapo very smart.
Umeona? Na kama unakaa unataka kukaa Marekani, kuna vitu viwili. Unaweza kama umekuja Marekani, unataka kukaa hapa Marekani short time, manake short time unataka utengeneze pesa urudi Tanzania, urudi Kenya.
In a quarter mile, use the right two lanes to take the California 110 South exit toward Los Angeles.
Hiyo ni kesi nyingine. Unaweza kukaa mji mkubwa kutengeneza pesa kurudi. Lakini kwa wale ambao wanataka Marekani wakae hapa kwa muda mrefu, wawe na familia hapa, wawe na nyumba hapa, ni bora ukajifungie mji mdogo, uwe na maisha yako comfortable, hamna pollution, hamna magari kama unayaona hizi kelele za magari hizi kila siku dili nazo, foleni.
Use the right two lanes to take the California 110 South exit. Continue for 3/4 of a mile.
Hata kama unaenda store tu kununua mafuta au kununua nini grocery kidogo, unakutana na foleni mpaka unasema hii inaenda store tu kununua mafuta na unga. Utakuwa hauzipati hizo foleni ukikaa miji kama hiyo midogo. Kwa hiyo kuna benefit nyingi sana za kukaa miji midogo. Sema sasa wabongo wengi ukiwaambia kama hivyo wanakwambia mimi nataka pesa bwana. Mimi nataka hivi bwana. Mimi nataka nione magorofa bwana. Mimi nataka nione mataa bwana. 24/7 nione watu wanazurura. Mungu wangu, unachoka. Ukiwa Marekani hivyo vitu unaviona vishapitwa na wakati, unavichoka. Ukiwa mgeni ndio umefika hapa Marekani au ukiwa umekuja kwa visa ya kutembea utaona vitu vizuri.
In a quarter mile, merge onto California 110, Rio Seco Parkway.
Lakini ukiwa unakaa hapa ndo kila siku nenda rudi nyumbani, nenda rudi, nenda rudi. Hii sio Dar yenyewe ikasome. Hii miji unaona kuna barabara hizi, barabara zimezunguka kila sehemu, lakini hapa Dar yenyewe ikasome. Kuna barabara kila sehemu, lakini bado Dar ikasome. Kwa pirika za hapa, kwa pirika za hapa, kwa pollution ya hapa, kwa magari ya hapa, kwa foleni za hapa, hii Dar yenyewe ikasome. Umeona? Kwa hiyo mimi hilo somo nimejifunza hadi leo mimi hizi. Hii LA tunakuja leo kutembea, lakini hapo ukiniambia leo unitafutie apartment hapa, hata kama unanilipia bure, mimi sikai.
Continue on California 110 for 1.5 miles.
Bure uniambie na kulipia mshahara hapa, kaa hapa LA bure, sikai. Kwa sababu gani? Pollution. Kwa sababu gani? Kelele. Kwa sababu gani? Maisha ni very expensive. Kwa sababu gani? Foleni. I have a million of reason to not stay here. Na reason kibao. Bora nikae kimji changu kidogo comfortable, nikitaka kwenda kazini na drive too fast, hamna foleni, hamna kelele. Ili jua hili. Sehemu ukikaa sehemu ambayo miji mikubwa sometimes ndo kama hivi.
There's the skyline.
Umeona skyline zile.
And look how polluted the skyline is.
Angalia, hata ile jengo ulioni kwa sababu tulipokuwa Seattle wale majengo ulikuwa unayaona, kama watu ambao hamjaona video yangu ya Seattle kaangalieni. Lakini angalia majengo hapa. Yale majengo yaoni kwa sababu kama moshi fulani umetanda hewani. Hivi kweli mnaishije huku? Kama moshi umetanda hewani yani. Kwa sababu ya pollution. I say mimi nawapa pongezi watu ambao mnajitoa kukaa miji mikubwa I say. Watu mnaokaa miji mikubwa. Mimi nitakuja kutembea, nitawatembelea, alafu nikimaliza kutembelea nitaambia bye bye. Nitakuja hapa tuta visit, after visit bye bye. Stay with your LA. Enjoy, have fun dying with pollution. Unaona? Angalia hii LA jamani, I say. Du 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 du. Hebu subiri nishike kamera. Nionyeshe. I say. LA bwana, hao mnaopenda miji mikubwa, mimi subiri niwaonyeshe. Mimi nitakuwa nafanya kazi kuwaonyesha tu miji mikubwa tukitembea, lakini mimi sikai hapa. Sikai na pollution hii, hata kama kuna pesa. Hii pesa nitaitafuta tu kwa njia nyingine. Tupo Marekani wote, tutaitafuta tu kwa njia zingine. Hata kama sasa hivi tumeingia jeshini, utaingia utapata jeshi tu huko huko, utapata pesa, lakini sio kwa kuhaso na jua hili. Kama nipo Dar ndugu yangu, jua kali, mafoleni kama hivi, barabara kubwa lakini bado foleni, pollution za kutosha. Mimi sifanyi mchezo. Sifanyi mchezo. Nimekimbia Dar kwa sababu ya joto na nini, nije tena kukaa hapa kwa ajili ya joto. We. Sifanyi. Umeona, karibuni leo watu mnataka kuja kuelewa. Umeona hichi kitu kama hichi. Ndio maana watu wanakuambia watu wengi wanaokaa miji mikubwa wamefanya takwimu, watu wa facts wamefanya takwimu research, wamefanya research kwamba wakagundua watu wengi wanaokaa miji mikubwa ni watu ambao wanakuwa na stress sana. People are very stressed here. Utaona watu wa kwenye magari yao wanavuta sigara, bangi, wapo ndani ya gari yao, huku kuna nuka, ni ile LA inanuka. Watu wana sura yani kama wamechoka na maisha, yani wana stress. Hata ukija miji yetu sisi kila mtu anakufurahia, kila mtu ndo anasema wazungu wakarimu, lakini upo mji gani? Upo mji mdogo. Unakutana na watu wakarimu, wanakufurahia, wanakusalimia, hi, morning, how you doing? Umeona? Lakini njoo miji mikubwa. Kwanza kila mtu unamuona fake. Yaani sura unaona kama kila mtu kafanya plastic surgery. Kila mtu kama kafanya plastic surgery. Kila mtu utamuona na gari expensive, wengine watu wengi wana gari. Umeona? Alafu watu wana stress, wanawaza mabili yao, wanawaza kazini wamechelewa labda na foleni kama hizi ndugu yangu. Lazima uwe na stress. Lazima uwe na stress.
Umeona? Lazima wawe na stress. Umeona watu wanapokuwa wanaendesha gari, yani wana stress zao. Hapo mtu ndani ya gari yake ana mawazo mia kidogo. Angalau mtulio wa magari unaotupata nyuma huko. Angalau watu wamekuwa na stress, yani mtu yupo na mumu yake hapo na mawazo yake kichwani hapo kibao. Hiyo ndio ile mnaotaka kuja miji mikubwa njoeni tu, mimi nitawafanyaje? Siwezi kuwazuia. Siwezi kuwazuia, ila tu ushauri wangu kama utaupenda ufuate. Kaa tu miji midogo yangu, miji midogo tu. Kama unataka kuja kufanya kazi miji mikubwa, drive mpaka huku au unakuja mpaka huku, unafanya kazi unarudi kukaa mji wako mdogo tu. Hizi ni stress, too much stress kudeal na hii kitu. Angalia foleni sasa. Haya. Kitu kingine ndugu yangu,
In 1,000 feet, take the US 101 freeway exit.
hapa sehemu natamani sema mnaangalia kwenye video tu. Hii sehemu bwana inanuka, inanuka, inanuka mabangi, inanuka kuna harufu fulani hata sielewi. Kweli LA nzuri, angalia ilivyokuwa nzuri jamani, lakini bwana mimi hii sehemu angalia ilivyokuwa nzuri, barabara zilivyokuwa nzuri nini, maua pembeni. Lakini kama ungekuwa na uwezo wa kunusa, ingekuwa kama kamera ina uwezo wa kutoa harufu ukasikia hapo wakati unaangalia video.
Take the US 101 freeway exit, then slight left onto the ramp to I-10 East.
Ungesikia hii sehemu inanuka, inanuka kama moshi, inanuka kama moshi wa sigara, unanuka kama moshi wa weed.
Slight left onto the ramp to I-10 East.
Weed tunajua bangi. Kwa hiyo utaona, hebu angalia magari. Wewe unafikiri sehemu itashindwa kunuka jamani?
In half a mile, merge onto US 101 South.
Ah, nyinyi mnaokaa LA mna moyo jamani. Mna moyo sana. Mna moyo. Hizo angalia hizi barabara zote zimejengwa kwa ajili ya foleni. Hizi barabara zote zilizopishana ni kwa ajili ya sio kitu kingine kazini. Ila kitu kimoja tu, foleni. Hizi barabara zote zinazozunguka huko ni kwa ajili ya foleni, zingine kule. Hii yote ni kwa ajili ya foleni. Na hii sehemu inanuka ndugu yangu, kusema kweli. Yaani hata sikudanganyi kwa sababu labda ukasema Mshana labda anatia chumvi. Hii sehemu ungekuwa unaweza kunusa kwenye kamera basi ungenusa ndugu yangu. Hii sehemu angalia. Wow. It's beautiful to be honest. Siwezi kukwambia kama sio nzuri. Inaonekana so beautiful.
To take exit 2C.
So beautiful. Angalia majengo yale. Angalia majengo ndugu yangu. So beautiful, lakini harufu si harufu, pollution sio pollution. Angalia barabara ilivyokuwa kubwa hivi. Yote hii barabara, lakini angalia foleni yake sio mchezo. Umeona matesla hayo.
Na magorofa yamezunguka, lakini angalia watu wenzenu wanalala nje kule. Unaona zile tenti? Hizo tenti zote ni nyumba za watu hao homeless. Too expensive, too pollution. Hizo daladala jamani za Marekani. Umeona daladala za Marekani hizo? Hizo daladala za Marekani hizo. Watu wanachanganyikiwa na maisha. Angalia dada watu wamechanganyikiwa na maisha, anaongea peke yake. Ndio miji mikubwa hiyo mnaotaka. Daladala simama sijui Matayo au si. Ndugu yangu inanuka bangi kila sehemu, I say sehemu. Jamani mnaishije leo jamani? Bangi inanuka kila sehemu, angalia watu. Yaani hapa ndo nimekuta watu wa ajabu, mtu amejichora matatu uso mzima, mwili mzima, amejiweka vipini, wanaita piercings. Amejiweka vipini mwili mzima, puani, masikioni. Yaani hii LA nikiwaambia kuna watu fake. Kuna mtu alicomment kwenye YouTube channel yangu akaniambia alikuwa hapa LA akasema LA inaonekana kama heaven on earth. Ni nzuri kwa majengo, ni nzuri kwa barabara, lakini watu wake ni hovyo. Harufu hapa ni kuna nuka, yani sijui kuna nukaje, sijui ni mashimo haya pia. Wewe angalia tu kwenye kamera hapo utaiona nzuri, lakini kwenye uhalisia LA angalia wale homeless kule, yani tafrani, yani sehemu aisee, angalia wale homeless. Watu wamekaa kaa tu hapo, maisha magumu. Ah, mimi LA sikai hata kwa bure jamani. Watu wa ajabu wote tunawakuta hapa. Ushenzi wote, madawa, angalia watu wamekaa. Yaani watu wamekaa tu hawana hata mpango yani. Alafu unasema unataka uje Marekani ukae LA. Karibu ukae LA. Watu kama muda wote kama wanatembea na safari. Yaani yule ana begi lake sijui anaelekea wapi. Yaani yule ana begi yake sijui hata anaelekea wapi kusema kweli. Umeona yupo anatembea tuna begi lake. Kwa hiyo kama wewe unajiona LA ni sehemu ya kukaa sahihi, mimi siwezi kukupangia bwana. Maisha yako kama umefika umebahatika umefika Marekani unaona ukae LA kaa. Lakini mimi simshauri mtu kukaa LA. Simshauri mtu kukaa jiji lolote kubwa. Njoo utembee. Kutembea ni vizuri kwa sababu kutembea unajifunza, kama hivi unavyokuja mimi unatembea unajifunza, unaona mazingira mapya, unaona watu wanavyoishi sehemu mpya. Lakini kusema uishi moja kwa moja, ala. Kwanza hizi parking, umeona parking zake zote za kulipia hizo. Hamna sehemu ambayo utapaki gari yako kama hapo tu paki gari yako. Lazima uingie huko upaki na unalipa, na kupaki kwake kama una gari ndugu yangu. Kama una gari kupaki kwake is very expensive. Au unataka ya maisha ndugu yangu ya kuishi kupaki gari kila siku unafikiria stress ya kwenda kupaki. Assume una kodi ya apartment hizi hapa. Umeona hizi apartment hizi? Naweza kuonyesha hapa juu. Hizi apartment hizi ni nyumba za watu, zingine ni restaurant lakini zingine ni nyumba watu wanakaa. Lakini hizi apartment kwanza ni expensive. Cha kwanza kabisa hizo ni expensive.
Oh, mimi nalipwa vizuri, unakaa apartment unalipa dola elfu ngapi? 3,000 kwa mwezi. Umeona? Wakati mwenzako anakaa sehemu nyingine anapata hiyo dola 3,000 yote anaisave, analipa apartment labda dola 1,000 anayokaa. Umeona utofauti wa renting? Cha kwanza. Cha pili, apartment zimekaliana karibu. Jirani yako akipiga makelele, akigombana na familia yake, wote unamsikia. Umeona? Wote jirani yako unamsikia. Kelele zote zinaingia ndani kwako.
Turn right to South Los Angeles City.
Alafu crime huku ndo sehemu ambazo kuna crime kubwa. Yaani ukikaa miji midogo crime zimepungua, lakini ukikaa miji mikubwa kama hii, kupigwa, kuchomwa, kuwa disturbed, kuchomwa na kisu, kuporwa. Unaona kuna watu homeless wamejaa kibao, kuna watu hawana kazi wamejaa kibao, wanazurura tu. Umeona? Kushoot na bastola, kupigwa risasi ni kitu cha kawaida miji kama hiyo. You can be shot, you can be stabbed, you can be robbed. Umeona? Hii ndio LA na miji mikubwa mnayoipenda hiyo. Wabongo mnaopenda miji mikubwa.
Right to South Los Angeles City.
Umeona? Kama zile apartment unakaa alafu pia huna sehemu ya kupaki gari yako. Sasa kuna maana gani? Unapanga apartment, unalipia dola 3,000 kwa mwezi, pengine zaidi ya hiyo. Mimi wenyewe nimesema tu, lakini pengine watu wanalipia zaidi ya hiyo. Mtu anakaa hapo ndo nyumba yake na familia yake. Angalia homeless huyo. Haya, unapanga apartment kama zile kubwa, unajidanganya upo LA. Calm down, nice.
Continue on South Los Angeles City.
Upo sehemu, nipo LA. Alafu sehemu hata kupaki gari inabidi ulipie. Kupaki gari yako tu kwenda kulala. Ushamaliza kazi, ushapambana, unaenda kupaki gari yako ukalale basi upumzike kwa ajili ya siku nyingine. Sehemu ya kupaki huna. Unakaa kwenye magorofa kama yale, unafikiri unapaki wapi? Sawa sawa upo kama Kariakoo kwa wale watu ambao wanaishi Tanzania, Dar es Salaam. Unapaki wapi pale Kariakoo? Sehemu ambayo utaenda kupaki unatakiwa ulipie. Utakubali yaani ulipie kodi ya nyumba, ya chumba unacholala, nyumba unaolala, au apartment unaokaa. Ulipie kodi ya umeme, ya mafuta, ya gari, ya nini, ya maji. Ulipie mafuta ya gari kila siku. Alafu bado ulipie sehemu ya kupaki gari lako. Stress gani hiyo ya maisha hiyo? Labda kama unaishi sehemu kama hizi alafu umiliki gari. Ishi kama sehemu kama hizi usimiliki gari, lakini kama unamiliki gari ni stress. Angalia hizi paki ambazo watu wamepaki. Angalia paki, mtu kapaki pale, nakuta pale anapaki kwa masaa kadhaa, hawezi kupaki masaa 24. Zile ndo parking ambazo watu wanapaki, zile pale. Zile pale ndo parking watu wanapaki. Huwezi kupaki zaidi ya masaa mangapi hapo, nakwambia labda kupaki hapo masaa 3 mwisho maximum. Karibuni LA ndugu zangu. Umeona hii kuna hadi maduka kama Kariakoo ndugu yangu. Just like Kariakoo man. Yeah. Look haya maduka kama tupo Kariakoo ndugu yangu, kumbe tupo Marekani. Isi Kariakoo hii LA bwana na nyinyi bwana. Angalia ma store haya ma nini haya. Tunaita manini haya ma store haya maduka ya nguo. Watu kwa Kariakoo. Bwana karibuni LA bwana. Mimi hapa nahisi nimewaambia vitu vingi sana. That's what that's it's called. The drawing on the wall.
Oh, wow, that's really good.
Graffiti. Yeah, it's really beautiful graffiti. Watu wanachora kwenye ukuta. Marekani wanapenda kuchora chora ukuta wao, angalia hiyo imechorwa. Amejitahidi aliochora, ipo vizuri. Kwa ndio hivyo ndugu zangu, mimi nimeonyesha LA yenu. Japo sijaingia kila kona, lakini natumaini umeelewa LA maisha yapoje.
600 feet, turn left onto I-10 East ramp.
Kiafadhali utaona kuna maduka kama ya Bongo, watu wanauza nguo kama Bongo. Umeona? Hii ndio kwa mara ya kwanza naona watu wanauza nguo kama Bongo. Mimi tangu nifika Marekani sijaona mambo haya ese. Hakuuza nguo maduka kama Bongo. Maduka mengi yanaingia nguo unakuta mastore makubwa. Ndio kwanza naona hapa LA ase. Haya bwana.
Watu wa huku Meleni nao wana maisha magumu bwana. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, ndugu zangu, kama nilivyowaambia, nahisi kwa mwenye kuelewa kaelewa, kama asielewa basi ni wewe uchaguzi wako wa kuishi mji gani. Kama unataka kuishi kuchukua pesa kurudi Bongo sawa, lakini kama unataka ni long term kuishi Marekani muda wote mpaka uzeeke mpaka ufie hapa, sikushauri uje kuishi kwenye miji kama hiyo, utateseka tu. Huku njoo uje kufanya kazi, alafu rudi mji wako mdogo. Njoo utembee, alafu rudi mji mdogo, lakini sio uje hapa ndo ukae kabisa apartment utafute nyumba. Kwanza nyumba yenyewe huwezi kununua sehemu kama hizi, expensive. Umeona, hamna kiwanja cha kuuzwa nyumba hapa. Ndio hivyo ndugu zangu, karibuni LA.